Shukrani za dhati kwa kujiunga na kipindi chetu cha NTV Sasa hapa ndani ya NTV. Tunasema warowaki e kipindi mar NTV, ikiwa ni kipindi cha NTV Sasa kiukaribisha tukiwa hapa katika kaunti ya Siaya, ambapo hii leo ikiwa ni siku ya kuangazia masuala ya tijara. Tunaangazia tijara ya uvuvi. Je, uvuvi ni kazi ambayo inalipa? Ni changamoto zipi ambazo wavuvi hapa nchini wanapitia na wanakabiliana nazo kwa njia gani? Kwa hivyo pamoja nami hapa ambapo ni katika eneo bunge la Bondo, mojawapo ya maeneo bunge sita katika kaunti hii ya Siaya ambayo yanagusana na Ziwa Victoria, ziwa ambalo linafahamika sana kwa masuala ya uvuvi na linahusisha shughuli hizi katika kaunti nyingine ikiwepo kaunti ya Homa Bay na vile vile kaunti ya Kisumu. Lakini hii leo tuko hapa Siaya. Nitaanza tu kwa kutambulisha wageni wangu katika studio yetu hapa ya Siaya, na nitaanza mwisho kabisa ni Morris Ayola ambaye ni afisa wa masuala ya uvuvi na samaki katika serikali ya kaunti na anajihusisha na wadi mbili ambazo zimeunganishwa kuunda Usigu ambayo ni tarafa ya Usigu, na pia yupo Eric Omondi ambaye yuko katikati hapa ambaye anasimamia beach ya Anyanga, inaitwa Anyanga Beach, ambaye anasimamia kule kama kiongozi, na karibu nami kabisa hapa ni mfugaji wa samaki ambaye anafahamika kwa jina Andrew Onguka. Karibuni katika studio yetu kuangazia masuala ya uvuvi katika eneo hili, na pengine nitaanza na wewe Morris, tukiangazia masuala ya uvuvi. Najua watazamaji wetu wanajihusisha na uvuvi katika maeneo tofauti tofauti. Tunajua kuna aina nyingi za uvuvi. Kuna wale ambao wanafuga samaki kwenye vidimbwi vya maji, wengine wanategemea bahari, wengine wanategemea ziwa. Pengine tukianzia tu tuelezee wewe, kwa mtazamo wako tofauti ni gani kati ya uvuvi kwenye ziwa na uvuvi kwenye sehemu nyingine, iwe ni vidimbwi au kwenye bahari?
Kati ya vidimbwi na hii ya kuvua kwa baharini, ni hii ya vidimbwi lazima wapewe chakula. Everyday lazima wapewe chakula kila siku. Lakini hii ya baharini hakuna chakula.
Sasa hebu tuende kwake Andrew. Andrew, hebu tukiangazia masuala ya uvuvi, najua kuna aina nyingi za uvuvi, na hata kabla ya kwenda pale, wewe kazi hii ya uvuvi iko vipi? Ni kazi ambayo inalipa au ni kazi ya kuhangaika tu?
Kazi ya uvuvi, kazi ya ufugaji, yote ina malipo. Sana sana mimi ni mfugaji na tunafuga aina ya tilapia. Tunaita kwa jina ya Kiingereza Oreochromis niloticus, the scientific name. It's the Nile tilapia, tunaifuga within cages. Na ina malipo, inalipa kwa sababu unaweza kudokezea na kuangazia ile target yako ya soko, size ile unataka, ile namba unataka, ile hela unatarajia, unaweza iangazia yote, uiweke mpangoni, alafu uiunde, uifanye kila siku kwa siku inayofaa, alafu kisha uone faida.
No. Naam. Asante sana. Hebu tusikie kauli yake Eric. Kwa kuanzia tu Eric, ukiangazia kazi hii ya kuvua, umejihusisha nayo kwa muda sasa, unahisi kwamba ni kazi ambayo inalipa, ina manufaa?
Kazi ya uvuvi inalipa, ina malipo mzuri sana na inalingana pia na kina aina ya uvuvi yenye unafanya.
Naam, najua mtazamaji, kuna aina kadhaa za kuvua samaki, na hata kabla ya kuanza makala haya tumeingia katika ziwa kule tukatembea kidogo, nikaona kwamba kuna wale ambao wanavua tu katika ziwa kokote kule wanaenda wanavua samaki. Kuna wengine ambao wanavua samaki ambao wamefugwa tayari katika yale madema ama zile cages ambazo mmeweka. Pengine tukianza na wewe Eric, huku kufuga katika cages kuna tofauti gani na kule kuvua samaki tu katika ziwa kawaida ambako tulikuwa tumezoea?
Okay, ile ya kawaida haswa ni bahati nasibu, lakini hii ya cages uko na hakika na kile unachotaka. Kumaanisha ukiweka samaki zako 500, ikifika mwisho wa harvesting, pengine unaweza fanya harvesting ya 450 excluding the death mortality.
Kwa hivyo unahisi kwamba hii ya sasa ya kuvua katika zile cages yale madema ndio bora zaidi?
Bora zaidi.
Na hebu tupate kusikia kauli yake Andrew, sijui mtazamo gani? Andrew, sijui mtazamo gani ukilinganisha hizi mbili, ule uvuvi ambao watu wamekuwa wakizoea na huu wa kuvua kwa kutumia madema ama hizi cages. Tofauti ni gani?
Tofauti ni hivyo hivyo vile mwenzangu ameelezea. Nitatumia jina lugha ya vijana sure bet, sababu at least umeiweka pale, unaiangazia, unaitunza kila siku, uko na mipangilio. Hata serikali ikiingilia inakusaidia katika zile mipangilio ili kwamba uko certain, eh? Alafu soko pia, mtu akikuitisha samaki unaenda unaitoa kwa wakati unaofaa, alafu unamuuzia. Ile ya uvuvi ya kawaida ni bahati nasibu, ni unaweza kosa leo, kesho upate, Unaweza kosa kwa muda because mara nyingi ni seasonal, inategemea misimu, na kawaida hiyo pia iko na faida, lakini tofauti kubwa ni hiyo kabisa.
Naam. Na wewe hata kabla ya kuwepo kwa haya madema ulikuwa unajihusisha na ule uvuaji ulikuwa unafanyika awali. Maanake kwa sasa mnajiita wafugaji wa samaki. Maanake mnawachukua samaki kutoka kwenye zile fish ponds ama vile vidimbwi, kisha mnawaleta katika ziwa katika yale madema. Wewe awali ulikuwa unajihusisha na ile aina nyingine. Nini kilikufanya ukabadilika ukaanza kutumia hizi cages?
Kabisa kabisa ni hiyo certainty, hiyo kukua sure, kukua certain, kukua na hakika kwamba ni kitu unaifungia, unaipata pale, unaifuga. Ni kitu inakusaidia katika mipango. Ile kawaida nilikuwa naona challenges. In fact nilikuwa nahusisha na hiyo kabisa. Nilikuwa Nairobi County kwa wakati hapo mbeleni. My main work ilikuwa ni sana sana kuchukua samaki nikipeleka Nairobi, na challenge kubwa niliona kabisa ndio hiyo ya kukuja leo wiki hii nasanya samaki nakosa the tonnage ambayo natafuta, the number of kilos ambayo natafuta, unakosa, unaacha hela uwekewe samaki inakosa kufika. Kwa hivyo
Lakini zile hizo cages, hayo madema yana gharama kubwa. Manake nimeona hayo madema yako kadhaa hapo ambao tumeyaona pale. Ni kama pesa ngapi hivi kununua moja ama kutengenezewa?
inategemea size. Generally kitu mzuri lazima uende gharama. Haswa kitu mzuri lazima uende gharama. Ukitaka kubwa ni gharama kubwa, ukitaka ndogo pia gharama inatofautiana hivyo hivyo, na tunang'ang'ana nayo kulingana na uwezo wa mtu, kulingana na msaada, kulingana na kutafuta mkopo, hiyo yote iko. Sana sana ile kubwa inagharimia almost about 300,000 kuweka hiyo kubwa 10 by 12. 10 by 12 ina gharama juu.
300,000 hivi. Na mtu atapata faida kama baada ya muda gani? Pesa zake zitarudi baada ya pengine muda gani?
Inategemea tena size ya samaki ambayo unatafuta, but mara nyingi the calendar year, mara nyingi 8 months, 10 months, 12 months within the calendar year you're able to get your harvest.
Naam, hata pengine kabla hata kumsikiza Morris, Eric, kidogo ningependa uzungumzie hilo swala la hawa samaki, huwa mnawapata wapi ili mwaweke katika hayo madema ambayo tumeyaona kule katika ziwa?
Haswa kabisa wavuvi wa farmers wanaenda kwa watu wa kuziweka hatchery. Kuna places tunaita hatchery. Hapo ndio huwa tunazichukua.
Katika kiangulio sasa hicho hatchery. Naam, endelea.
Yeah. Na ndio tunazipeleka pale kwa madema. Yeah.
Kwa hivyo huwa mnazingatia nini? Kuna kitu huwa mnazingatia ama samaki yeyote ambaye mmempata pale katika vile vidimbwi atafaa tu? Ni samaki yeyote tu?
Hapana. Sisi huwa tunachukua samaki ile male za kiume.
Sasa mtajuaje samaki ni wa kiume na ni wadogo kabisa? Wanachukua kama wako na wiki 2 hivi ama kama wako na muda gani?
Okay. Hao watu wa hatchery wanafanya kitu wanaita monosex. Wanazibadilisha zikiwa vichanga hizo ili ziwe samaki zile za male.
Mnatumia teknolojia gani kuwabadilisha?
Kuna teknolojia zaidi ya mbili tatu hivi. Sana sana ile nimejua wanatumia ni kutumia hormone fulani. Immediately samaki imehatch, wanatumia hormone pale kwa hatchery kuzireverse, sex reversal, because cage culture sana sana inategemea male, inapendelea male, samaki za kiume. Njia ingine kuna YY technology. Sana sana katika eneo la jirani yetu Uganda tunapata brooders ambazo tayari ziko male male, YY. YY because we know kisayansi Y and X it's male, Y and Y it's male. So once a brooder iko na YY, you are certain that all samaki zitakuwa kiume, kwa sababu sasa niyo umepata the right breed kabisa.
Na ndio mnapenda katika kazi hii. Naam, pengine Morris, tukiangazia masuala haya tunasikia kauli kutoka kwa wale ambao wanajihusisha na ufugaji wa samaki. Tumemsikia pia Eric ambaye anawasimamia. Kwa mtazamo wako, nini ambacho pengine mmefanya kama wale ambao mko katika uongozi na usimamizi wa kaunti kuhakikisha kwamba kunapatikana nafasi za kazi katika sekta hii?
Security wanapewa na BMUs yenye wana fall under county government ya Siaya. Cha pili, serikali ya county imesaidia sana, tuseme kama hapa hii ward ya West Imbo waliweka some cages, wakapeana ma youth groups na women groups zingine. Hata kule ukiangalia kuna cages yenye wamewekea ma youth groups wengine ziko kule kusaidia hao waangalie vile wanaanza anza nayo maisha yao. Secondly, serikali iko na mpango nyingi Hata hii boat yenye tumekalia hapa saa hizi serikali imerepair, serikali ya Siaya imerepair vizuri, ikatengeneza ya kufanya security ya mvuvi ya kawaida na mfugaji wa samaki. Hizo zote zitakuwa zinaisaidia, kwa sababu hii kazi without security huwezi kufanya chochote. Mpango ya tatu yenye serikali iko nayo, serikali wafugaji wa samaki wamekuwa na shida ya kupata hizo fingerlings mzuri. Serikali ya Siaya wako na hiyo mpango, kwa sababu hii ni teknolojia imekuja hivi karibuni. Sasa wako na mpango ya kuangalia vile wanaweza tengeneza hatchery mzuri yenye wavuvi watapata fingerlings mzuri. Ya tatu, wafugaji wamekuwa wakicomplain about the prices ya fish feeds. Serikali ya Siaya kulingana na mpango yenye iko watakuwa kama sio hii mwaka imepita, lakini the next financial year wataweka pesa ya kuwapea feeds at a subsidized price yenye wanaweza lipa kidogo na kidogo irudi nunue ingine, wengine pia wapate. Sasa watu wafugaji wa samaki, serikali ya Siaya imewaweka mbele kwa kulingana na mpango yao yenye iko.
Na pengine unaweza kusema kwamba hii kazi ya uvuvi na ufugaji wa samaki inachangia kwa kiasi gani katika uchumi wa kaunti hii na uchumi wa taifa zima kwa jumla?
Asante sana. Hii mambo ya samaki, tuseme samaki peke yake, hii Siaya nafikiria uchumi ya Siaya, wengi population wengi wanafanya kazi ya kuvua. Most of the people, wavuvi wengi wanapata kazi ya kuvua hapa, yenye uchumi ya Siaya inategemea sana mambo ya samaki, inategemea sana mambo ya samaki.
Idadi kubwa ya samaki ambao wanapatikana hapa nchini ambao wanapatikana kupitia kwa ufugaji, kupitia madema ama kupitia kwa hizo cages, inatoka hapa Siaya.
Yes. Sasa.
Idadi kubwa ambayo inapatikana hapa nchini asilimia 80, 80%.
Yes. Yes.
Mnafanya nini au ni nini mmefanya kuhakikisha kwamba samaki hao wanapatikana kwa wingi kutoka hapa Siaya?
Kitu yenye serikali imefanya ni kuwapatia hiyo environment mzuri ya kufanya kazi yao. Ya pili ni capacity building, pia wengine wamepelekwa ili wajue umuhimu ya ufugaji wa samaki, kwa sababu saizi hata ni vizuri kufuga samaki than kuvua, kwa sababu the space yenye tuko nayo hapa ya uvuvi ni kidogo na watu ni wengi, population ni wengi kwa baharini. So hata sisi tuna advice kama unaweza kuwa na nguvu ya kuweka cage farm, cage ufugaji wa samaki, ujaribu uweke hii.
Weke hiyo. Lakini kumekuwa na baadhi ya wale wavuvi ambao wanatumia ile mtindo wa kawaida wa kwenda kuvua, wamekuwa wakilalamika kwamba hii nyingine inawanyima biashara. Sijui hao mmewashughulikia vipi
Hiyo pia lazima iwe hapo. Unajua baharini ilikuwa yao for wakati wa kwanza, lakini sasa hii mambo wa ufugaji pia wameingia, so lazima ziwe hizo conflict kidogo kidogo, lakini tunaangalia vile wana hata saa hizi ni kama wamezoea. Sasa hii hakuna hata maneno, wanajua vile wana balance kazi yao, wanawekea wafugaji wanakaa pande hii, hata wanaweza vua hata katikati na utaona kama kuna shida, wamezoeana.
wakisaidiana? Naam, pengine Eric utueleze kidogo, mpe Eric ale atueleze unakabiliana vipi ama unashughulikia vipi? Manake wewe unasimamia wote ambao wanavua kwa njia za kawaida na ambao wanatumia ufugaji wa madema. Unashughulikia vipi ule mvutano kati ya hawa wawili?
Kuna wakati mavutano ilikuwa, lakini tulikaa chini kama watu wa jamii moja na tukajadiliana ya kwamba nafasi itawekwa kila mtu na line yake, nafasi yake, ambapo ukipatikana mahali pa madema kuna some penalties. Sisi kama beach tutakuita kwa ofisi tukwambie, tukuadvise haistahili ifanywe hivyo na istahili tufanye hivi na hivi na hivi. Kwa kila aina ya kivuvi yenye iko kwa beach kuna nafasi yake.
Kwa hivyo mmekubaliana vizuri. Na pia kulikuwa na ule mvutano kati ya wavuvi wa hapa na wavuvi wa taifa la Uganda pengine kule ziwani. Hilo nalo linaendelea vipi? Bado mnavutana ama mmepata suluhu?
Hilo bado linaendelea, na hiyo haswa sana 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 ni our neighbor beaches, like moja wao ni hii Usenge. Yeah, it's about the boundaries. Hii boundaries imekuwa ni shida sana kati ya Kenya na Uganda, imetusumbua zaidi. So sisi kama Kenya tukienda huko kuvua tunaambiwa sisi hatuna bahari, sisi tuko tu na mahali pa kuosa uso. So tunashindwa, kwani hii bahari ni ya Uganda peke yao?
Ilo Morris atatuambia analishughulikia vipi baadaye kidogo. Tuache tusikie kauli yake Andrew kwanza kuhusiana na ile swala la madema ama hizi cages. Huwa mnaamua vipi ni wapi mtaziweka? Manake kama tulivyoona sehemu zilipowekwa zimewekwa nyingi tu zikifuatana, ni kumaanisha kwamba kuna maeneo ambayo ndio mazuri ya kuziweka na maeneo mengine hayafai.
Katiba haikuwa inaruhusu vile tumejua sheria Katiba tuko na LR number kwa land, lakini hatuna LR number ya baharini. Ndio maana hata hiyo swali la conflict between mvuvi na mfugaji. Lakini kwa sababu kama BMU tuliambiwa na fisheries officers that tukikubaliana mahali section mahali tufanye ni ya ufugaji, tunaiwachilia iwe pali pa ufugaji. So through our BMUs tumepata kuwekwa kwa njia mzuri ambayo inastahili. Tukiidentify this site ni mzuri na madema, tunaweka madema pale.
Na mnaangalia vitu vingine pengine kama maeneo ambayo ni ya kina kirefu, yale anasema ni ya
Exactly. Tunaangalia, tunaegemea urefu fulani, sana sana 8 meters going, kwa sababu cages have a technology behind it. Ina teknolojia fulani inayoangazia the net, the depth of the cage, because sana sana umuhimu wa cage ni hiyo net ambayo inaingia chini ya maji, na urefu wake inafaa iwe na space kati ya the base ya lake na the net itself, kwa sababu unaangazia the currents,
yale mawimbi. Kwa hivyo ule wavu huo umeingia ndani ya maji kwa kina kigani, cha urefu gani?
yeah. Kuna utofauti, kuna tofauti ya aina ya neti, sana sana mita 2.5, mita 3, mita 4, mita 5, hata kuna ile inaingia mita 6.
Pengine mita 2, mita 3, naam.
So lazima ujue unaangazia size ya net yako ni gani, unaenda kuiweka sehemu gani na mambo kama hayo, ili kwamba kusikuwe na shida ile ya current, ile ya water turnover ambayo sana sana pia huwa inaua samaki ukikosa kuangazia mambo kama hayo.
Na hii bei ambayo tulikuwa tumezungumzia, bei ya kununua hiki chakula cha samaki, bei yake iko vipi na mnapata kwa bei ambayo ukipata wale samaki unakuta kuna faida?
Bei iko juu. Kama wafugaji tunalia sana, bei iko juu, gharama iko juu kwa sababu sana sana teknolojia ni mpya, bado tunang'ang'ana nayo iwe sawa. Unlike chicken ambayo imejulikana, Unga Feeds imejaribu sana kuleta fugo bei ya kawaida. So tunaomba sana serikali iangazie na kuangalia, iwe ni ya county, iwe ni national government, subsidies and kufanya sana tuweze compete. Mara nyingi tuna shida hiyo kwa sababu hata zile zinatoka Uingereza, the imported feeds are high quality and then they're also not available because of government taxation and things like that. It's a challenge, lakini tunang'ang'ana nayo.
Naam. Morris, tukiangazia hili swala la mzozo na mvutano kati ya wavuvi wa hapa nchini wa Uganda, baadhi wanasema kwamba wameanza kutumia madema ili kupunguza ule mvutano.
Yes.
Pengine sijui kama hiyo ni suluhu ama ni kama kukwepa tatizo. Tatizo lenyewe mnalishughulikia vipi kama usimamizi wa kaunti?
Tatizo yenyewe bado iko.
Nitaomba ushike karibu hiyo. Naam.
Tatizo yenyewe bado iko, Mr. Muli, bado iko kabisa kabisa kabisa, because kitu ya kwanza yenye nafanya hiyo mavutano iwe, unajua lake ni kama field ya mpira, na hiyo field ya mpira na tuko na serikali referee mbili yenye wanaangalia hiyo. Sasa unajua Kenya sheria zake ni tofauti na za Uganda, eh? Na uwanja ni moja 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 ile. Sasa unajua hapo ndio inaleta shida because of the policy. Policy ya Uganda ni tofauti na ya hapa. Wale wakiamuka leo hawataki hii, ni hivyo. Pengine sisi hatujajipanga, ndio maana wanashika watu wetu sana. So ndio maana tuna advise hii mambo ya ufugaji wa samaki pia watu wengine waingie, kwa sababu we have the 6% of Lake Victoria. We have only the 6%. So tuna advise wengine wakae kwa mambo ya ufugaji wa samaki. Na hii ufugaji wa samaki pia imetusaidia sana. There is a food security in Siaya. Hata saa hizi ukitaka chakula unaongea Mr. Ted, anaenda na unataka ya 2000, hata ukiwa Nairobi anakutolea tu ile ya 2000. Unajua mvuvi bado atategemea ati pengine upepo imelia nini.
Samaki wengi ambao mnapata mnawauza hapa ama mnauza katika maeneo mengine nchini?
Samaki nyingi wengi sasa zinauzwa kwa domestic market. Tunasema inauzwa within Siaya na outside Siaya, lakini within the country. Yes.
Kwa hivyo kama viongozi wa kaunti mnafanya nini kusaidia hao wafugaji na pia wavuvi kupata soko kwa samaki ambao wanavua?
Soko ya samaki iko juu, Bwana Muli. Unajua saizi hakuna mtu mwenye akuli samaki kwa hii dunia. Yenye unapata hata wenye wafugaji wa samaki wako na market hata kushinda samaki yenye wako nayo. Na sasa serikali pia inajaribu, hata ukiangalia hapo unaona hiyo ni ice plant yenye inaweza wasaidia kustore samaki yako wao wakiwa bado wanangoja soko mzuri ya kuuza samaki. Mwenye hana haraka, this is an ice plant hapa, hii ni ya county government of Siaya. Unachukua barafu unaweka kama bado unangoja, lakini samaki ya ufugaji kwa maji pia Sio lazima uchukue ice, unangoja market ndio unaenda kutoa kwa baharini.
Ndio nani. Na pengine umalizie kwa kuelezea hili swala la idadi ya haya madema ama hizi cages, pengine ni ngapi hapa katika eneo hili la Bondo, na pia huwa tunapata samaki kiasi gani kutoka hapo kila mwezi?
Kwa nitaanza na hii ward ya West Imbo. Hii ward ya West Imbo tuko na kama 4,000 cages yenye ziko kwa hii maji yetu hapa. Yenye wavuvi wetu saizi wameown hizo cages kama zao. Haina ile conflict, wamejua hii ni cage ya nani na huyu pia, hiyo ndio pia ndio njia anatafuta nayo. Tukienda kwa ward ingine ya pande ile tuko na cages kama 2000, East Imbo kama 2000. Tukiongeza hizi ward mbili ni cage 6000 and over. Na hizo cages zote ni za, wengi wao ni za individuals. Ni za individuals na ma youth groups kidogo. Yes.
Naam, asante sana. Pengine Eric utueleze huwa mnafuatilia kujua idadi ya samaki ambazo watu wameweka katika haya madema, maanake pengine kuna kile kiwango na tunajua pia wanyama wana haki zao, mtu asije akaweka wengi sana pale kawa kwamba hawana ule uhuru wa kutembea, maanake tunajua samaki wanafaa kuwa na nafasi ya kuogelea na kutembea kwenye maji.
Okay, hiyo inalingana na mwenye cage. Hiyo inalingana na mwenye cage na maso ile cage size yenye majenga. Na sisi tunasema tunawapatia mawaidha ya kwamba wasiweke zaidi ya kama cage ya 2.5 by 2.5, wasiweke samaki zaidi ya 500. So italingana na uwezo la mtu.
Naam. Sawa sawa, asante kwa hilo. Ungependa kuongeza? Naona naam, ungependa kuongezea kitu kuhusiana na hilo?
Sana sana ningependa kuongezea hapo vile my chairman amesema ni kabisa kabisa. Tumeendelea tukijifundisha, tukiboresha, tukijua zaidi na hiyo imetusaidia. Chenye ningependa kuongezea ni kwa sababu tayari tunakuwa kwa mavikundi under associations so that we know the entire loot that tunaweza egemea ili kwamba tuweze kuinfluence the numbers that we are producing for commercial value. So under the BMU ya Nyanga, the number of cages that are under my chairman are good. Alafu tena the number of tonnage tunatoa kila wiki inaendelea ikiimarika usiku na mchana.
Naam. Na pengine tueleze mnashirikiana vipi na pengine serikali kuu, mashirika mengine kama KMFRI kuhusiana na masuala haya ya uvuvi. Mnashirikiana vipi?
Kuna ushirikiano mzuri sana. Mimi kama mfugaji ni member pia wa Siaya Fish Value Chain Platform ambayo serikali inatumia sana sana kutuleta pamoja on capacity building, kutuleta pamoja on new technologies. We are now doing 24/7 feeder system ambayo tunaweka solar light panels juu ya cage ili kwamba samaki iendelee kukula usiku. Tunaona inadumisha samaki zaidi, inafupisha time, inasaidia katika costs. Tuna automated feeder technology ambayo iko pia in the pipeline ambayo inaweza saidia tukiweka chakula pale, samaki can do a sensor thing, alafu chakula inamwagika tu kwa njia ambayo ni mzuri. Saizi tukiongea tuna association ambayo inataka kuleta pamoja all the five counties along the Lake Victoria region under the interim chairman from Homa Bay, na wako na teknolojia pia ya simu application app ambayo itatusaidia kufanya records, kuweka kila kitu pale, even your grammage to know pricing. At the touch of a button unaweza jua nani anatoa samaki kwa eneo gani na sizes ipi. Hiyo ni app pia already developed iko njiani kuroliwa. So basically we are working locally, we also working with technology vile inakuja.
Naam, nitawapatia nafasi kila mtu atoe kauli yake ya mwisho mwisho tukimalizia, na pengine Eric uanze kwa kuelezea upekee, what's so unique about the fish from this lake. Ni nini ambacho kinasimama sana kinajitokeza kama kitu cha kipekee kuhusu samaki kutoka Ziwa Victoria?
Haswa kabisa sisi kama wavuvi, ile upekee tunapata kwa hii uvuvi wa teknolojia mpya, mtu unaweza weka kauli yako ukisema ya kwamba mimi nataka by the end of this year nitafanya hii na hii na ifanyike bila wasiwasi. Na tungependelea kabisa kama serikali inaweza ingilia kati ya hii kitu isaidie the local men and the local fisher folks within, ili tusaidike zaidi kila mtu.
Ukisema kuwasaidia unamaanishaje? Wasaidiwe wote waingie kwa ufugaji wa madema waache kuvua?
Oh, Okay, naweza nikasema madema sometimes hiyo madema inaweza saidia sana kwa sababu hakuna kitu na mambo na kufikiria ati nitakosa ama nitapata.
Lakini ina gharama ya juu kuanzisha.
Ndio maana ninasema ya kwamba kama serikali inaweza katusaidia, at least iingilie kati, kama kuna vile inaweza katusaidia itusaidie.
Naam. Naam.
Yeah.
Asante sana. Kauli yako ya mwisho Andrew? Ukimalizia, una kauli gani ya kusema kuhusiana na mada yetu ya leo?
Nimependelea sana kusema tunashukuru katika nafasi ambayo mmetupatia, but mimi naweza ambia Wakenya ufugaji wa samaki ipo. Egypt, Uganda, maeneo zingine zilienda mbele yetu, but we are here, tunaifanya, tunaendelea tukiimarisha na imeandika watu wengi, ina faida na ina gharama, na kitu mzuri haikosi kuwa na challenges, lazima tung'ang'ane nayo. Private individual investors wengi wa Kenya, mkiangalia na kuangazia hii, wengi wamechoma mikono wakiweka pesa katika hii project, lakini naweza sema after the rush is out, the serious farmers remain and you can be able to be sure that you can make money out of this project.
Naam, asante sana. Morris, kwa kumalizia kauli yako ya mwisho kuhusiana na mada yetu.
Mimi kauli yangu ya mwisho ni kauli yangu ya mwisho, Mr.
Naam, ishikie karibu, ishikie karibu. Naam.
Mwili, ningependa kusema ati hii ufugaji wa samaki ni biashara mzuri sana, ni ubiashara mzuri sana within the Siaya County, kwa sababu ni kazi yenye unaweza fanya na unafanya kazi ingine pia tena.
Naam.
Unaenda unapea chakula na unarudi unafanya kazi zingine. Hata kesho tutakuwa, serikali imekuwa ikiwa karibu na sisi sana. Hata kesho tuko na watu wa Kenya Marine and Fisheries Research watakuwa kwa beach ya Nyanga. Beach ya Nyanga ndio beach yenye iko na cages nyingi kushinda beaches zote hapa within Siaya County. Watakuwa hapo wakifanya research juu ya mambo ya water quality hapo for 24 hours. Ya pili, ningependa kusema sana serikali ya Siaya imependa wavuvi sana. Wameangalia mambo ya uvuvi vizuri kabisa. Hata saizi tuko tayari kudistribute some nets kuwapatia wale wenye wanavua wavuvi wa kawaida. Kuna nets walikuwa wamenunuliwa na watapewa ili waingie ile uvuvi mzuri hivi karibuni. Na hii boti pia imenunuliwa engine ya 75 yenye itakuwa inakimbia kuangalia kila mtu yenye ako kwa maji, security yao kama iko sawa. So mambo ya samaki naweza sema ni mingi, Mr. Muli. Hapa Siaya mambo ni samaki na samaki peke yake.
Naam, asante sana mtazamaji. Huyo ni Morris Ayola ambaye ni afisa ambaye anasimamia masuala ya samaki na uvuvi katika tarafa ya Usigu, anafanya kuwakilisha serikali ya kaunti katika eneo hilo. Katikati amekuwa ni Eric Omondi ambaye ni mwenyekiti wa eneo la Anyanga, anasimamia wavuvi wote katika eneo hilo, na karibu nami hapa ni Andrew Onguka ambaye ni mfugaji wa samaki. Asanteni sana kwa sekunde 30.
Kuna kitu inabaki. Ningependa wenye wanataka kuweka mambo ya cages within the Siaya County lazima ukuje mpaka kwa BMU. Kuna watapeli pia wanatumia jina ya watu wetu kule nje na wanachukua pesa za watu, na sasa hiyo maneno inaonekana vibaya, inaharibu jina ya Siaya. Naomba mwenye anataka kuweka cage, kama utoki within the Siaya County, kuja mpaka uangalie BMU yenye unataka kuweka cage kwa area yake ya jurisdiction, ili ujue uwe na hakika na vitu zako. Lakini ukikutana na watu kwa mtandao alafu uweke pesa alafu unakuja kusumbua BMU, hiyo hatutakubali.
Naam, asante sana. Ni Morris alikuwa na viziada kabla ya kutamatisha ndani ya NTV Sasa leo Tijara. Tumekuwa tukiangazia masuala ya uvuvi, kujua iwapo uvuvi unalipa, na tumejua kwamba kuna aina mbili ambazo zinafanyika hapa katika kaunti ya Siaya. Kuna kuvua kwa kawaida kwa kutumia nyavu na ndoano, na kuna wafugaji wa samaki ambao hununua samaki wakiwa wadogo kutoka kwenye viangulio vyao ama vile vidimbwi vya wafugaji, kisha wakaweka katika madema au zile cages na kuzamisha katika ziwa, na wakawa wakiwapa chakula kwa muda, na kisha baadaye wanapokuwa tayari wanawatoa pale na kuwauza, na ni wanajiita wafugaji wa samaki ama fish farmers. Wale wengine wanajiita fishermen au wavuvi. Ndio tofauti iliyopo. Mimi ni Daniel Mule kutoka upande huu, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha NTV Sasa tunasema shukran na kuwatakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vingine ndani ya NTV.
Asante sana. Mbona hujasema?